Na hii ni Serengeti TV, yangu majina ni Prince Emma. Na hii leo tumefika katika viwanja vya mtaa wa Seronga, kata ya Morotonga, wilayani Serengeti. Na hapo tumefanikiwa kuzungumza na wanafunzi wanaosomea katika shule ya sekondari Mugumu inayopatikana katika kata hiyo ya Morotonga wilayani Serengeti. Wamedai kuwa maeneo ya kata hiyo hasa miundombinu ya barabara ni mibovu, kwani hupelekea wengi wao kuchelewa mashuleni. Itakuwa ni vyema serikali ikiwasaidia ili kuwatatulia changamoto hiyo.
Kwa majina naitwa Tausia Alois Lucas, nasoma kidato cha 4 katika shule ya Mugumu Sekondari. Mimi naomba serikali iweze kutusaidia ili daraja liweze kutengenezwa, maana tunapata adha sana wakati wa kupita kwenda shule. Mara nyingi tunachelewa kwenye vipindi vya shule. Hivyo basi tunaomba serikali iweze kutusaidia jambo hili.
Kwa majina naitwa Modesta Joseph, nasoma kidato cha 4 katika shule ya Mugumu Sekondari. Katika eneo hili, katika kipindi cha mvua, sisi wanafunzi tumekuwa tukihangaika sana kwa sababu unakuta maji yamejaa, hivyo hatuwezi kupita hapa. Tunachelewa muda mwingine kwenye vipindi, inabidi tuzunguke hadi uwanja wa Sokoine ambapo kuna njia ndo tunapita. Hivyo nilikuwa naomba serikali iweze kufanyia utafiti jambo hili kwa sababu limekuwa likileta kero kwa sisi wanafunzi na tuchelewesha kwenye vipindi ambapo tunazunguka hadi uwanja wa Sokoine.
Majina mimi naitwa Jackson, ni mwanafunzi wa Mugumu Sekondari hapo. Sisi tunapata athari nyingi kutokana na hii daraja kutokuwepo, yani hapa mvua inaponyesha maji unakuta yanajaa hii sehemu hapa. Kwa hiyo unakuta tunavotoka hata shuleni unakuta viatu vyetu vinakuta vinaroa yani sana, yani inatulazimu kuvivua na kuvishikilia au tunazunguka, kuna njia nyingine, kuna njia mbadala, tunaenda kutafuta kule njia mbadala ya kwenda nyumbani. Kwa hivi tunapokuta mvua imenyesha hivi unakuta inatuathiri sana, wakati mwingine hata kuchelewa shuleni. Unaweza kukuta badala ya kupita hapa ili uwahi kufika shuleni unakuta unazungukia kule ili uwahi kufika shuleni. Mimi nilikuwa naomba serikali hapa kama ni kujaza vifusi, ijaze vifusi sehemu yote iwe refu ambapo maji hayawezi, yani maji yasiweze kukaa hapa. Na daraja kama ni daraja ijengwe daraja yenye uwezo wa kuweka maji yakapita ndani yake yasipite juu ili wanafunzi tuweze kupita.
Na tukizungumza na mwenyekiti wa mtaa huo wa Seronga, naye amezungumza kuwa miundombinu katika kata hiyo bado haijarekebishwa ipasavyo.
Majina yangu naitwa Buruna Nyawera Lucas, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Seronga kata ya Morotonga wilaya ya Serengeti mkoa wa Mara. Mimi napenda tu kuzungumzia swala la miundombinu hasa mabarabara kwenye kitongoji changu, kitu ambacho serikali inatoa fedha kwa ajili ya kuweza kufikisha huduma kwa wananchi. Kinachonisikitisha ni kile ambacho mabarabara yenye kupewa kipaumbele hayalimwi. Kwa mfano barabara hii tulio nayo hapa kwenye kuipa jina ni inaitwa barabara ya Seronga ambayo inatenganisha kati ya kata ya stendi kuu pamoja na kata ya Morotonga. Sasa angalia uharibifu ulivyo, lakini bado kuna barabara ya kutoka Mugumu shule ya msingi B kwenda mpaka kwenye bomba la maji ambayo yenye jina la Makindi Road, nayo ni mbaya. Bado kuna barabara ya kutoka barabara kuu 40 kwenda mpaka Mugumu Sekondari ambayo ilipewa jina ya Manchira Road. Hiyo barabara ni kubwa yenye mahitaji makubwa, inakwenda mpaka Bwawani, lakini bado inachukua wanafunzi kwenda Mugumu Sekondari. Bado kikuta kwenye kidaraja ambacho kilijengwa chini ya kiwango, kumekuwepo na bonde lililochimbika kiasi fulani. Wakati wa masika wanafunzi wanashindwa kuvuka pale na baadaye wanazunguka kwenda uwanja wa Sokoine, inawapelekea mpaka kwenda kwenye mashule kakuta wenzao wameshaingia madarasani, kitu ambacho kinaleta adha kwa wanafunzi. Kwa hiyo rai yangu serikali kwa kipindi hiki ambacho sasa wanakwenda waweze kuzipa kipaumbele barabara zenye umuhimu hususan kama hizi nilizokwisha zisema. Na ukiangalia sisi tuko kwenye mamlaka ya mji mdogo wa Mugumu. Ninaomba kwa kilio changu kama mwenyekiti wa mtaa, hizi barabara hizi nilizokwisha zitaja na zingine ambazo sijazitaja, kipindi hiki zipewe kipaumbele, watu waweze kupata manufaa ya serikali ya awamu ya sita.
TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.